Alexander TV for professional update.
Yes, bali mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na mama Bienvenue, niko na Mrs. Nyagoman, au sio? Leo niko na Shani Baba Star kwenye exclusive interview yetu ya leo, bila kusahau Nyaro Festival hii hapa siku za usoni, so fanya kama najongea jongea hivi kwa sababu kitu ni kikali, mambo ni makali, huku kwetu kumewaka, atupoi atuboi, ni kama kawa mwendo wa vibe. Yeah, inakuwaje?
Poa kabisa.
Uko poa? Mishe vipi?
Shwari tu,
Tabasamu fulani hivi.
kawaida yangu.
Amazing sana.
Ndio.
Yeah. Kwanza kitu kimoja tukijua kwa Shani kuhusiana na style life yake sasa hivi.
Kwa sasa mi nimeona tu nikae kimya kwa sababu bado nakuza mtoto.
Au sio?
Ndio.
Ndio style mpya yako hiyo.
Kabisa.
Asante sana. Kwanza vipi Bienvenue inaendeleaje?
Yuko poa.
Yuko vizuri?
Ndio.
Mzima wa afya.
Kabisa.
Sura ya baba.
Ya mama.
Ya baba.
Ya mama.
Au sio?
Ndio.
Yeah. Kwanza vipi hali ya familia na mumeo?
Yuko poa, namshukuru Mungu.
Yeah. Vipi kuhusiana na kazi zako?
Kazi zangu kwa sasa bado sijakuwa tayari kutoa kazi kwa sasa.
Unajua tayari.
Ndio.
Labda kazi Pembox bado hujaziachia.
Bado.
Channel
Bado sijafunguliwa hata channel yenyewe.
hujafunguliwa. Kwa nini?
Sijapenda.
Hujapenda, bado unatumikia chini ya The Star Girl.
Ndio.
Au sio? Hivi The Star Girl ina watu wangapi sasa hivi?
The Star Girl kwa sasa sijui kwa sababu sijihusishi kwenye mambo ya muziki kwa sasa.
Lakini hata kama sio mume wako, so huwezi kosa kujua kinachoendelea pale.
Wamebaki wawili tu.
Nana nani?
Kuna Zuu alafu kuna Rina, sijui Rina.
Arina. Alafu Shani.
Mimi nisipo kwenye kundi yoyote, waga kundi zote waga natumika.
Okay.
The Star Girl nipo, Kirin nani Grand Music nipo na Tigers pia.
Tigers nao upo kote kote.
Ndio. Kote kote natumika.
Au sio? Labda ni ipi siri ya mafanikio ambayo Shani waga anafanyaga akiingia nayo kwenye game, waga kama anaamsha kitu yo anachangamsha. Siri ya mafanikio waga ni ipi hapo?
Ya kwangu binafsi hiyo.
Kwa binafsi.
Ndio.
Huwezi kumwambia mtu yeyote. Shani ni mtu tofauti sana na wengine watu.
Kwa kawaida tu.
Wa kawaida. Au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Ya, labda tungezungumzia issue fulani kuhusiana na baba la baba wako. Au sio? Baba la baba wako sasa hivi, kwanza tuzungumzie kwanza hali yake. Kwa sasa hivi unaongea naye anasemaje?
Yuko poa.
Huko aliko anaendeleaje?
Yuko vizuri.
Mzima wa afya.
Ndio.
Naona madili yanazidi kuwa mengi.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Au sio? Ana hela.
Anazo.
Au sio?
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki ili kuadhirishia kuwa Mr. Bembe Boy ana maokoto?
Sijui ni kujibuje, sina neno kwa hilo.
Ila okoto anazo kabisa.
Anazo. Ndio.
Yeah. Watu wengi mtaani walikuwa kimdisi Nyagoman vibaya kuwa sijui Nyagoman ni mtu wa masifa, anapenda kufanya vile azungumzie tu. So sijui kwako unazungumziaje swala hili ambavyo watu wanazidi comment kuhusiana na Mr. mume wako?
Ni kweli sifa anazo kwa vitendo. Wagaweza akajisifia kitu ambacho hana, atajisifia kile kitu ambacho anacho. Na hata akijisifia kitu ni lazima kitokee.
Au sio?
Ndio.
Nakubali sana.
Kabisa.
Akasema na macho matatu akaonesha ile.
Anayo pia.
Au sio?
Ndio.
Unakumbuka bei yake?
Kabisa sikumbuki.
Lakini ilikuja mpya. Sio ya kutumiwa.
Kabisa. Mpya kabisa.
Mpya na box lake.
Ndio.
Ah, jamani Mr. Nyagoman ana hela, mke wake anadhihirisha kuwa ana maokoto mazuri. iPhone sio kuagizwa kutoka USA, ila amenunua ile kutoka pochini, au sio?
Ndio.
Yeah. Na swala linaendelea kudiskasiwa mtaani kuhusiana na swala la Nyagoman kwenda kufanya kampeni nchini DRC. Wanasema kuwa sijui ni swala la uongo, sijui Nyagoman kama kawaida yake masifa tu anapenda azungumziwe, sijui hivi na hivi. Pia unalizungumziaje hilo swala?
Mimi sina neno la kuambia kwa sababu kila kitu nikizani nakiona. Mume akifanya kitu waga akinyamanzi, akifanya lazima achie kwa watu.
Yeah.
Nikizani waishaona kama na kampeni inaendelea ama show wenyewe wanajua.
Ila mimi nikizani mume wangu akisema kitu ni lazima lifanyike.
Lazima.
Ndio.
Unamwamini sana mume wako, au sio?
Kabisa. Ndio.
Ni kitu gani ambacho huwaga unakiona afu kinakujengea ujasiri wa kuamini sana mume wako?
Ukweli.
Au sio? Ni mkweli sana.
Ndio sana.
Awaga somo Mr. Bembe Boy.
Ndio.
Ndio mwanaume wa kwanza kuwa mkweli, au sio?
Ndio.
Nakubali sana. Nyago Beberu mtu wengi anasema ndio mwanaume wa kwanza kuwa mkweli, na mimi pia, yaani tupo wawili tu hapa ulimwenguni. Au sio? Yeah. Na issue nyingine kuhusiana na mume wako sasa hivi amekuwa gumzo mtaani, anazungumziwa sana kuhusiana na swala zima la Nyaro Festival kuwa si chochote, ni porojo tu zile, eh? Mume wako analelewa na Dogo Zuu, yani Dogo Zuu ndo anamshikilia. Sijui anaweza kuzungumziaje swala hilo,
Da, sijui nisemeje kuhusu hilo swala, lakini mume wangu alelewe na Dogo Zuu, anajilea mwenyewe. Na kuhusu Nyaru Fest Vibe, mume wangu ameliandaa mwenyewe. Hajashirikishana na huyo Dogo Zuu mwenyewe, ameliandaa mwenyewe kabisa.
au sio?
Ndio.
Kwa amejiandaa vilivyo.
Kabisa.
Cause unaambiaje watu ambao wanasema kuwa bila Dogo Zuu Nyago Man hawezi kusurvive?
Da, sina neno kwao, ila tu mimi nawaomba wazidi kuwasapoti tu Dogo Zuu pamoja na mume wangu. Ndio.
Yeah. Lakini kwa sasa hivi watu wengi wanazungumza mtaani kuwa Dogo Zuu sasa hivi ndio nguvu kubwa ya Nyago Man. Bila Dogo Zuu hakuna Nyago Man.
Ni uongo.
Ni uongo.
Ndio.
Kivipi?
Hiyo ni trending tu kabisa.
Trending. Cause inakuwaje hicho kitu kiweke sawa kuhusiana na hiyo kauli hapo, iweke sawa hiyo kauli kuwa Nyago Man hawezi kusurvive bila Dogo Zuu.
Nyago Man cha kwanza ni mtu anayejikubali na ni mtu mpambanaji, kwa ategemee mtu yoyote. Hicho ndo nachojivunia kwa mume wangu. Waga ni mpambanaji sana.
Ni strong sana.
Ndio.
Waga ajivuni mtu yeyote.
Wala hayuko hivyo.
Mr. Nyago Man ni mpambanaji sana. Mnasikia ni kauli kutoka kwa Shani Baby Star. Kila kitu mtakuwa na nukuu kutoka kwake anavyomsifia mume wake. So just imagine mtu anasifia mume wake hivi. Na sio masifa, si kweli lakini.
Ni kweli.
Sio sifa, ndio jinsi alivyo.
So ndo jinsi alivyo.
Au sio?
Yaani ni muwazi sana.
Ni mwazi sana.
Ndio.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe IFG. Leo ni full mastori na Shani Baby Star. Leo tutakwenda kuishi naye kwa muda mrefu sana sana, au sio? Yeah. Kwanza tuzungumzie kenshi fulani hivi ka sinaelewa tena, hujaelewa?
Sijaelewa na.
Yeah. Juzi kati hapa tuliona clip fulani ya Nyago Man pamoja na Dogo Zuu. Dogo Zuu anasonga ule ugali ule, sijui uliona ile,
Sijaona.
ulikuwa na ule ugali ambao anasonga ule, eti tunampa adhabu, songa hapo.
Sijaona. Sijui maana siku hizi siingii sana mtandaoni.
Yeah. Lakini hujasikia hata kidogo ile mashemeji anakuja kuambia cheki Dogo Zuu anavyosonga, au sio?
Sijasikia.
Kwa nini umfuatilie sana mume wako sasa hivi?
Sijasikia. Mimi waga namfuatilia kwa kila hatua anayoipiga, ila kwa hicho kituko sijakiona.
Ni kituko.
Ni kituko kwa sababu sijakisikia.
Kwa Dogo Zuu kusonga ni kituko, au sio?
Ni kituko, mimi sijakiona na sijakisikia.
Kwa Dogo Zuu waga ajuagi kusonga,
Sijui, mimi siishi naye.
au sio?
Ndio.
Sababu amesema ni kituko.
Ni kituko ndo umeongea eti kwamba Meongo amemposti Dogo Zuu kama amempa adhabu.
Amempa adhabu asonge ugali.
Sasa ni kituko hicho.
Waoneni demu wenu huko anasonga kudadeki zake. Tumempa adhabu asonge ugali hapo, alafu sisi tule.
Oya. Unajua kusonga?
Tutubila matemu mio.
Ni kituko.
Ndio.
Tukaona pale Dogo Zuu anafanya mfrekeche, anamwandalia baba la baba.
Ni kituko tu.
Ni kituko.
Ndio.
Anaona hili swala limemgusa sana Shani, limemuumiza sana.
Sijaumia, ndio maana nimesema ni kituko kwa sababu sijui.
Au jui.
Ndio.
Lakini ukiona movement kama ile kwa kunajengea picha gani?
Mbona ni kawaida kwa kila mwanamke.
Yeah.
Anaweza akamata zako ni video nifanyie hivi akafanya, ni kawaida.
Afa anazungumziwa nakupa adhabu, songa hapo.
Ni kawaida, ile ni kazi yake. Hata achukue mwanamke yoyote afanye naye hivyo ni kawaida.
Au sio?
Naheshimu sana kazi ya mume wangu.
Unaheshimu sana.
Ndio.
Yeah, ila kuna maisha baada ya kazi.
Naelewa.
Pale kati ya Nyago Man na Dogo Zuu kuna maisha baada ya kazi.
Naelewa ni mambo sasa kifamilia, so siwezi nikaingiza kwenye kazi.
Au sio?
Ndio.
Lakini hapo
Sijui. Sijui.
kati ya Dogo Zuu na Nyago Man kuna maisha baada ya kazi.
Inawezekana ni mwanamke na yule ni mwanaume.
Au sio?
Ndio.
Kwa inawezekana.
Inawezekana na isiwezekane.
Yeah, lakini kwako unaonaje?
Sina comments.
Hauna comment.
Ndio.
Lakini na kwa jinsi watazamaji wanavyozidi kucomment na kuangalia, wanasema pale kuna kitu pale, sijui unasemaje naye,
No comments. Sina chochote cha kuzungumzia kuhusu hilo.
au sio?
Ndio.
Lakini Shani ana majibu kichwani.
Ni ya kwangu binafsi, sio ya kila mtu.
Yeah. Labda ungeshirikisha mashabiki unachofikiria.
Hamna, sikogo hivyo.
Ugogo hivyo.
Mambo yangu ni yangu na wengine na wengine. Sinaga muda kufuatilia maisha ya mtu.
Yeah.
Mimi waga ninatamani niwe mfano bora kuigwa. So niige kitu kutoka kwa mwanamke mwenzangu.
Au sio?
Hicho kitu sinaga.
Yeah.
Ndio.
Lakini Dogo Zuu na Nyago Man wakiwa kwa ukaribu, alafu ishakuwa out of job, waga inamuumiza sana Shani ile.
Wala kwa sababu ule mwanaume waga iniumizi. Na Dogo Zuu sio mwanamke kuniumiza.
Haikuumiza. Oh? Sio mwanamke kukuumiza.
Sio mwanamke kuniumiza mimi.
Kivipi?
Yaani yule namchukulia tu kama mdogo wangu, hawezi kaniumiza kwa lolote.
Kumbuka Misa anamwambia nimekupa adhabu songa.
Ni kituko hicho cha kuchekesha tu mashabiki.
Ni kituko. Au sio? Ngoja kumea sasa hivi anamchukulia Dogo Zuu kama kituko.
So kama kituko Dogo Zuu, mimi nasema hiyo clip kama wamefanya kweli ni kituko tu.
Hiyo clip ni kituko.
Hakuna chochote hapo cha kunibabaisha mimi.
Hakuna chochote. Au sio? Hakuna chochote cha kubabaisha.
Hakuna.
Shani anatamba.
So kutamba, mimi nasema kweli jamani.
Hakuna.
Ni kweli hilo.
Yeah. Ila Dogo Zuu pale ni wa muda tu.
Sijui, ni mipango ya Mungu sasa.
Au sio? Lakini unaonaje?
Mimi sio mtabiri, siwezi kutabiri chochote kuhusu wao.
Yeah. Lakini kwenye mahusiano masuala ya pogo yale ya ukimwona mtu na mtu wako moyo na ajira zile inaingia wivu. Au sio? Labda kwa Shani isha kutokea.
Hapana. Naheshimu sana nafasi yangu. Siwezi nikaingilia nafasi ya watu wengine.
Kwa Dogo Zuu kwenye moyo wa Nyago Man ashakuwa na nafasi pale.
Sijui, ndio maana mimi nasema mimi nafasi yangu, kwa nashikilia nafasi yangu.
Nafasi yako.
Ndio.
Lakini swala la Dogo Zuu na Mr. Beberu kuwa pamoja inakuathiri vipi kwenye mahusiano yako?
Mimi ni asili kwa vyovyote vile, kwa sababu nashukuru Mungu, Mungu anitimizia kwa kila jambo, pia ananiheshimu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kikubwa kwangu. Atoke ajuavyo, najua tu ananiheshimu, nikihitaji hiki napata, kwa sina muda na mambo mengine.
Atoke ajuavyo.
Ajuavyo, yule ni mwanaume, sitamzuia.
Huwezi amini. Au sio?
Yeah.
Da. Waja onaga tabia ya kumchunga mchunga mume wako sana.
Yaani waga simchungi wala kumpeleleza, hicho kitu waga sina.
Au sio?
Nishaye kuchunguza, nikifanya hivyo ni kama vile nitakuwa najiumiza mwenyewe tu bure. Kwa ndio maana nikaamua kuyaacha.
Sababu tayari pale kuna mke mwenza pale.
So ukimwenza Mi nilionaga tu nifanye hivyo kwa sababu yule ni mwanaume. Nikifuatilia mambo yake sana naweza kuja kukonda bure, nikaja kujua na mawazo kwa mambo yasiyokuwa na msingi.
Yeah. Ile mradi anakupenda, mnapendana
Ndio, na tunaheshimiana.
na mnaheshimiana.
Ndio.
Na ana bi mkubwa, bi mdogo pale anakuja, sijasogea.
Mashile make mama, mimi sifuatilii sana mambo yao.
Au sio? Nakubali sana. Shani Bebe Star. Yeah.
Ndio.
Au sio? Nakubali sana. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka FG. Leo ni full story na Shani Bebe Star. Leo ni full, ni full, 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 full hapo. Nikiwa na dada yangu, nikiwa na shemeji yangu, nikiwa na mama Bienvenue. Au sio? Okay, tuzungumzie issue fulani hivi, Nyaro Festival. Sijui kama unaelewa hiyo issue.
Naielewa.
Mpaka sasa hivi Shani Bebe Star amejipangaje kuhusiana na Nyaro Festival?
Mimi nasubiri tu hiyo tarehe 30, tarehe 31 ifikie ndo wataona wenyewe.
Au sio?
Ila nimejipanga vizuri sana tu.
Umejipanga vizuri.
Ndio.
Kwa Shani atakuwepo pale.
Kabisa.
Yeah.
Yaani siwezi kosa.
Huwezi kukosa. Tunakwenda kuona mautundu ya Shani siku hiyo pale, au sio? Tutakwenda kuona maunyama na mautundu yake yote pale ya Shani Bebe Star, au sio mamangu?
Ndio, lazima.
Yeah. So turudi nyuma kidogo kuhusiana na suala nzima la watoto wa Mr. Beberu. Labda ushakaa chini kwa kusanya watoto wa bi mkubwa, bi mdogo na bi mdogo mwingine na bi mdogo mwingine kule.
Ndio, nishai kufanya hivyo.
Ukaweka chini ukaanza kuwacheza cheza nao wale?
Yaani siwezi kosa kufanya hivyo, wale ni watoto wangu, ni watoto wa mume wangu.
Yeah.
Na ukiangalia mimi nampenda mume wangu, kwa nini wachukie watoto?
Au sio?
Wale ni watoto wangu pia.
Junior.
Kabisa, yani kaka mkubwa wa mwanangu.
Junior.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo waga vinakuvutia kutoka kwa Junior mdogo wetu ule au mtoto wetu ule?
Upole.
Mpole sana.
Pia ni msikilivu, ukimkataza acha hivi anaacha.
Sio kama Bienve, Bienve atakuwa ni mtundu.
Nipe. Bienve ni mtundu kama babake.
Au si? Ni mtundu sana.
Sana.
Vipi kuhusiana na Prosper naye?
Yupi?
Prosper mtoto wa Bia.
Wa Bi Hadija.
Anaitwa nani? Labda nimekosea jina hapo.
Bi Hadija.
Yeah.
Ah, jambo.
Anaitwa nani?
Yule ni Welo.
Welo. Au sio?
Ndio.
Pia ushakuwakutanisha.
Ndio.
Au sio? Moja kati ya kitu ambacho watazamaji wana hamu nacho ni kuona wake wa Nyagoman watatu, ni watatu wanne.
Tuko wawili tu.
Alafu kuna wengine wawili hapo hapo inbox.
Kuna mwingine mmoja yupo nje.
Mmoja. Okay. Nikafikiri na mwingine mmoja alikuwa anasonga.
Mwingine mmoja nani? Usilete vituko mie.
Ni kitu ni vitu.
Ni kituko tu.
Au sio? Okay. Kitu kimoja ambacho mashabiki waga na mnacho ni kuona wake wa Nyagoman wakitembea pamoja, wakipiga stori pamoja, labda wakakaa sehemu hivi wana discuss kuhusiana na maisha, labda tutarajie lini kitu hicho?
Kwetu ni kawaida. Wanaotujua wanajua kama sioga tuko pamoja, na wasiotufahamu ndo kama vile wanahadisiwa tu.
Yeah. Labda siku moja tu akajitokeza tu na kusalimu mashabiki wa Alexander TV au mashabiki wa Kero Web Soshi.
Inawezekana.
Au sio? Labda utarajie lini hicho kitu kikiwezekana, kusalimia kwa kuingia hai
Ni mipango yetu sasa binafsi.
binafsi. Au sio? Yeah, nakubali sana. Yeah. Kama kawaida ni full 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 happy na dada yangu. Ni full happy, anakuambia ni peace to peace na wake wenza, au sio? Bila kusahau ambaye alikuwa na sinaelewa tena na manyama ilikuwa ni mengi sana. Yeah. Labda kuna neno lolote la kushare na mashabiki? Cha kwanza kuhusiana na Nyaro Festival, cha pili kuhusiana na Dogo Zuu, na Mr. Beberu, au sio? Cha tatu kuhusiana na wanetu wale na bi mkubwa.
Kuhusu Nyaro Fest Vibe, wanisubiri siku hiyo nitatokea kitofauti na walivyokuwa wananitarajia. Na kuhusu Dogo Zuu na Nyagoman, wapambane, maana wale ni wapambanaji kwenye game la muziki.
Wapambane.
Na kuhusu wanetu,
Na anajua kusonga Dogo Zuu.
hakuna mwanamke asijua kusonga.
Au sio?
Kila mwanamke anajua kusonga.
Alafu ule ugali nafanana ulikuwa ni mtamu.
Kila mwanamke anajua kusonga, na kila mwanamke na ubora wake kwenye upishi.
Au sio?
Na kila mwanamke na ujuzi wake kwenye maandalizi ya upishi.
Yeah.
Kwa kila mtu ana ladha zake tofauti.
Nakubali sana.
Ndo kama hivyo.
Yeah, na kuhusiana na wanetu wale na bi mkubwa kuhusiana na kuja kwa salimu watu tukiwa na watoto wetu pale, eh?
Hiyo ni kawaida yetu, wanaotujua wanalijua hilo. Na kuhusu watoto wetu tunawapenda sana na tutawalea kwenye malezi bora kabisa ya kistaa.
Au sio? Yeah, ya kistar.
Yaani kama babao vile.
Au sio? Nakubali sana. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka for jina. Leo tuliupiga mwingi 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 sana na Shani Bebe Star, Mama Bienvenue, Mama Junior tena, au sio?
Kabisa.
Mama Willow, au sio?
Halali.
Yeah. Tena dada yake na Dogo Zuu. Au sio? Leo ilikuwa ni film story na Shani Bebe Star, Mrs. Nyagoman Beberu. Bila kusahau behind camera niko na mwanangu Zege, au sio? Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.